Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ellen Bahati Mushi, ni mshirika wa mahali hapa.
Karibu.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Nilisumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nikila chakula sipati choo kabisa. Nilihangaika hospitali nyingi. Baada ya vipimo nikaambiwa na vidonda vya tumbo, nikapewa dawa. Kutumia zile dawa hali yangu ilizidi kuwa mbaya sana. Mpaka siku moja nikaanguka na chooni, lakini namshukuru mume wangu alikuwa hajalala akanisaidia. Basi baada ya hapo nikaa nimekata tamaa. Lakini siku moja, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nimetoka kazini. Niliingia magotini nikamuomba Mungu. Nikamwambia Mungu, sikia, Jumapili ni siku ya ibada. Naomba ukamtumie mtoto wako ambao ni mtumishi hapa atamke neno tu juu ya tumbo langu. Kwa kweli namshukuru Mungu, alikuwa mwaminifu kwa yale maombi yangu. Siku ya Jumapili nikafika kanisani. Nimekaa kwa utulivu, nikaa sina raha, maana unakula chakula kingi lakini hakuna matunda, hakuna kitu. Mtumishi,
Unakula chakula lakini hauendi haja kubwa.
baba, sipati choo kabisa.
Na umemeza chakula.
Nimemeza chakula cha kutosha.
Na unasikia njaa unapokula au unakula mradi
Nasikia njaa kawaida nakula, lakini hakuna kitu baba. Sipati choo kabisa.
ila haja ndogo naenda.
Nakojoa kama, lakini choo hakuna. Watu wengine wanasema inatakiwa kwa siku hata upate mara mbili au mara tatu.
Sawa.
Nikisikia mtu anaenda choo, yani kwa kweli nikanasema ningekuwa hata ni mimi. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi yangu, Mungu alinisaidia.
Sasa baada ya kuja tukafanya maombi, nini katokea?
Baada ya kuja baba, uliingia, ilikuwa ni siku ya ushuhuda kama leo. Ukasema unasikia kubadilishiwa ratiba. Baada ya hapo uliingia kwenye maombi. Ukasema kuna mtu yuko mahali hapa mgongo wake una shida na mwingine tumbo lake lina shida. Nilishika tumbo, nikamwambia Mungu neno langu limetimia. Nilijikuta natapika makamba kamba kwa pale. Basi baada ya hapo ibada iliisha, tukaelekea nyumbani. Tukiwa barabarani ghafla nikasikia tumbo langu limekata. Nikatulia. Kufika baba nyumbani, kilichotoka kwenye hili tumbo, nilimshangaa sana Mungu. Nilimuinua Mungu, nikasema hakika hapa kuna Mungu. Baba, nilipata choo ambacho si cha kawaida. Kama
Ulipoenda toilet ukapata choo sio cha kawaida.
baba ni kingi kama vile nimetolewa mzigo wa kilo 5. Yaani mpaka nilisweti.
Twende taratibu.
Nikamwambia mume wangu, hebu njoo tu uone.
Taratibu. Ulipoenda kujisaidia umetoa
Baba ni mzigo.
ni mzigo.
Namwambia
Shangilia Yesu ambaye ametoa mzigo. Sasa mami, mume wako yuko hapa?
Yuko hapa baba.
Mume mtu anaitwa nani?
Bahati.
Mwite mpenzi wako.
Bahati njoo.
Basi. Kuja bwana. Sasa mke wako anaitwa nani?
Ndio naitwa Bahati. Elena.
Helen.
Ndio baba.
Yeye ni Helen.
Helen.
Wewe ndio Bahati.
Ndio Bahati.
Mke wako anasema alipata matatizo ya kula lakini haendi haja.
Ni kweli baba.
Lakini siku Mungu amemfungua hapa, mliporudi nyumbani akasema mzigo.
Yaani baba ni kweli.
Yeye alikushuhudia ama wakati ameenda toilet ama na yeye akakwambia baba njoo ona mzigo.
Aliniita.
Akakuita twende kazi.
Baba. Nikaona ni kweli alikuwa anasumbuliwa kwa muda mrefu. Kila akienda hospitali wanasema vidonda vya tumbo na nini, lakini tukapeleka mpaka hospitali ya Wachina ile akapewa dawa za kumsaidia. Lakini inarudi pale pale.
Oh.
Aliteseka kweli kwa muda mrefu.
Anasema anakula lakini hapati haja kubwa.
Apati. Tukashangaa hata sisi wenyewe. Ni akaenda hospitali nyingi tu nimpeleka, lakini hakuna. Alivyokuja madhabahuni hapa alivyoombewa, kwa kweli siku hiyo mimi mwenyewe nilishangaa, na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri.
Sasa mimi nachotaka kujua na kanisa wajue na watu wajue kwamba ndiyo Mungu akakusaidia ukaenda toilet kama mwanadamu sasa wa kawaida, ukasikia raha, mzigo ule ukatoka kama ishara ya kufunguliwa.
Ndio baba. Baba najisikia raha sana. Ndio. Baba ukatoka.
Ilikuwa ni nini?
Ndio baba.
Ni choo cha kawaida kama mwanadamu ama ni kitu gani kilitoka?
Yaani baba ilitoka kama vile tunafahamu ng'ombe yale mavi ya ng'ombe yale ya mikaka meusi.
Kama makamba makamba.
Yani yale ya ng'ombe yale, yani choo cheusi cha kutisha sana.
Oh, mpe Yesu makofi.
Ukiambiwa ni chakula huwezi amini.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
She's here to give glory to God. She received healing. She had a problem of her stomach. She couldn't attend to the toilet. She gonna eat everything, but she won't go to the toilet. But when she came here one service, the man of God prayed, and they said, have people have problem of their stomach. On that day, she received a healing. When she went home, she attended to the toilet, and terrible things and the scary things came out of her stomach. But from that day until today, she's okay. We give glory to God.
Kwa hiyo namshukuru Mungu
Namshukuru Mungu sana baba.
na bwana nani? Na Bahati.
Bahati. Baba, namshukuru Mungu na nishukuru, nishashuhudia hapa kama mara mbili.
Ndio.
Kwa kweli tulivyokuja madhabahu hii, nafikiri nilishuhudia jinsi Mungu alivyonileta mahali hapa.
Ndio.
Tumeona vitu vingi sana vya ajabu kwenye maisha yetu. Kuna vita ya ajabu sana kwenye maisha yangu sana. Lakini itashuhudia siku nyingine Mungu amefanya vitu vya ajabu. Kwa muda huu mfupi tumekuja hapa Yordan. Yaani kuna vitu vya vingi ambavyo na vikikamilika, vingine vimeshakamilika, na pia nimemfungulia ofisi nyingine huyu. Mungu ametupa duka lingine, nimempa tena huyu mama, nimemfungulia juzi tu. Nafikiri nilimshirikisha baba mchungaji wangu wa zoni.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Amen.
Sana Mungu ametenda mengi.
Mungu ni mwema. Mimi nachotaka, hebu useme haraka.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii, kwa ajili ya mamangu mzazi. Mamangu alisumbuliwa na ugonjwa wa miaka 5. Ulianza kama nguvu za giza, kila usiku anasikia kitu kinampuliza. Mwishoni ule ugonjwa uligeuka ukawa pressure, ukawa moyo kupanuka, mwishoni akawa ni wa kulazwa hospitali tu. Kumbuka mimi ni lango ninavyosikia mamangu anaumwa anaumia sana. Lakini kutokana nilikuwa kwenye hii madhabahu sahihi, kwa kweli hapa kuna Mungu Bwana. Mungu alionekana. Nikamwambia mama, umepita kote. Sasa nakuomba ufunge safari uje Arusha kabla ya hiyo operation yako. Kwa kweli namshukuru mamangu alinitii. Mama akaja hapa kile kipindi cha Januari, kwa ni semina hapa ya utukufu. Baba akawa anafundisha yani vile vyakula vya asili. Kwa jinsi sisi tulivyo, sisi ni Wachaga.
Mama alipokuja hapa kutoka alikotoka nyumbani,
Baba akakuta wewe unafundisha vyakula vya asili. Mamangu alikaa pale akasikiliza kabisa kidogo, mamangu alianguka.
ndio.
Alikuwa baba alalagi kabisa. Ni kuteseka, ikifika saa 7 yeye ni kuteseka tu. Anakupigia simu kama vile anakufa kufa, unabidi tu uombe hivyo. Kwa kweli namshukuru Mungu ile siku alivyotoka hapa, sasa tukarudi nyumbani. Ilikuwa akija kwangu akisema tukisikia umegongewa ni hospitali. Usiku mmoja tunaamka mara mbili hospitali. Hiyo siku nikasikia nagongewa. Nikasema ni yale tena. Kufika mama amekaa kwa raha. Yaani ni anafurahi anafanya mguu hivi. Na miguu ilikuwa ni ganzi.
Ukiona mtu anafanya namna hiyo yuko
Yani baba ilikuwa yani ni ganzi, yani ni hivi mpaka alikuwa anaendeshwa na wheelchair. Mpaka nikakata tamaa, lakini Mungu yupo bado.
oh.
Akaniambia, mwanangu, ulishawahi kunipeleka sehemu nyingi za maombi, lakini pale tulikoenda leo huyo ni baba.
Amen. Kwa hiyo mama ni mzima mpaka sasa.
Baba ni mzima nikwambie.
Ndio.
Akaniambia mshikeni baba. Baada ya kutoka hapa akawa amepigiwa simu na specialist wake kwa ajili ya kwenda kutolewa mawe kwenye mfuko wa nyongo. Kutokana mimi nilikuwa kwenye madhabahu sahihi, nikasimama kama mwanamke wa Kiebrania. Nikamwambia mama, usiogope. Kutokana pale umeombewa siku 2, wewe nenda. Mungu ataenda kujitukuza pale. Aliingizwa theater akakaa masaa 8. Nikamwambia lakini Mungu yupo, sina hofu. Baadaye akatoka, alikuwa kwenye uangalizi wa madaktari, kutoka akaendelea vizuri, operation yake imepona, anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu sana.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awabariki. Nataka niwabariki milango ya adui isipate nafasi kwenu.
I want to bless you so the enemy won't have an interest to you.
Umenielewa? Maana mke wako walimwekea kitu cha aibu, lengo kuwafarakanisha.
Ndio baba.
Na wewe ukawekewa nguvu fulani kwenye mgongo.
Kabisa baba.
Ndio maana wakati mwingine naona kama saa yote unafanya fanya kama mgongo namna kama vile unachoka choka, lakini
Ni kweli baba. Hiyo nguvu inanitesaga sana, kuna saa inapotea inarudi hivyo hivyo.
Also, they place something in the back of the husband.
Lakini tangu nilivyokuja hapa ilikuwa zamani kwa ni yani kabla sija hapa nilikuwa na hali mbaya zaidi. Hiyo nilivyokuja hapa tangu nilivyoombewa hapa.
adui ni mbaya sana.
The enemy is very, very bad.
Wale walikuwa wamekusudia kumuua mke wake, alafu hiyo nguvu pia inamharibu mume wake.
They intend to kill the wife, but also the same power is destroying the back of the husband.
Kila mtu ambaye ameachiliwa nguvu kwenye mgongo nyuma,
Every person that is the enemy have released a power in their backs,
ninaamuru hiyo nguvu iharibike sasa hivi.
I command that power to be destroyed right now.
Naamuru hiyo nguvu iharibike sasa hivi.
I command that power to be destroyed right now.
Kila mtu aliyetegeshewa nguvu za uharibifu kwenye mgongo,
Every person that the enemy have trapped a bad power, I command it to be destroyed.
ninaamuru haribike sasa hivi. Come out!
Toka.
Huo ufalme uharibike kwa jina la Yesu.
That kingdom to be destroyed in Jesus' name.
Nasema huo ufalme uharibike kwa jina la Yesu.
I speak to the kingdom to be destroyed in Jesus' name.
Na huo ufalme mara nyingi umeshindana pia na uchumi wako.
And that kingdom will be fighting against your finances.
Unaharibu uchumi wako.
It destroying your finances.
Come out!
Toka.
Kuna mtu anaotaga amebeba mtoto,
There is someone that always have a dream that is carrying a child.
lakini yule mtoto ukiangalia sura yake haikai kama mtoto.
But the face of that child does not look like a child.
Umebebeshwa kitu kibaya kwenye ulimwengu wa roho.
They have made you carry something very bad in the spiritual realm.
Come out!
Toka.
Out!
Toka.
Baba, asante.
Father, thank you.
Kutoka sasa ufalme wako kae juu ya watoto wako,
From this moment, let your kingdom abide upon your children,
na ulinzi wako kwa wafunike watu wako, na majini na mapepo yaondoke yasirudi kwenye miili ya watu hawa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
and let your protection cover them. And all the demons and evil spirits to depart and never come back to these bodies. In Jesus Christ's name, the living God.
Mtu mmoja na aseme amina.
Can someone say amen?
Uko huru.
You're free.
Kumbuka tunapokuwa kwenye ushuhuda, Mungu anatukuzwa.
This testimony is to glorify God.
Mungu yuko mahali hapa.
And God is on this place.
Ikiwa mtu yeyote anayeshuhudia na wewe una jambo hilo, ujue ndio unatoka.
If you hear testimony and you're suffering from the same situation, understand that is your way out.
Umenielewa kitu nimesema?
Do you understand this point?